Mwisho wa dunia. Maana Bwana ana mashindano na mataifa. Atateta na watu wote wenye mwili, na waovu atawatoa wauawe kwa upanga. Yeremia 25 aya 31. Muda umewadia wa Mungu kuthibitisha mamlaka ya sheria yake iliyovunjwa. Sasa pambano sio na shetani peke yake, mbali na wanadamu pia. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akawaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedali na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na watu wa wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Ufunuo 19 aya 17 hadi 18. Yeremia akitazama kipindi hicho akasema, na waliouawa na Bwana siku ile watakuwepo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili. Hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi. Yeremia 25 aya 33. Naye nabii Yohana akafafanua zaidi. Na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao kwa kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Ufunuo 19 aya 21. Nami nitakapowazimisha, nitazifunika mbingu na kuzifanya nyota zake kuwa giza. Nami nitalifunika jua kwa wingu, wala mwezi wake hautatoa mwanga wake. Mianga yote ya mbinguni yangazayo nitaifanya kuwa giza juu yako, nami nitatia giza nchi yako, asema Bwana Mungu. Ezekieli 32 aya 7 mpaka 8. Naliiangalia nchi, na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Niliangalia milima, na tazama ilitetemeka, na milima yote ilisongea huko na huko. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele ya hasira yake kali. Maana Bwana asema hivi, nchi itakuwa ukiwa, lakini sitaikomesha kabisa. Yeremia 4:23 hadi 27. Hapa ndipo yatakuwa makazi ya shetani pamoja na malaika zake waovu kwa muda wa miaka 1000. Akiwa na ukomo wa mpaka kusalia katika dunia hii tu, hataruhusiwa kwenda kwa dunia nyingine kuwajaribu na kuwaudhi na kuwasumbua wale ambao hawakuanguka kamwe. Anafungwa katika hali hii. Hakuna mtu aliyesalia ambaye shetani anaweza kutumia nguvu zake kwake. Amekatwa kabisa na kazi ya uharibifu na maangamizi ambayo kwa karne nyingi imekuwa ndiyo kazi yake pekee na ya kupendeza sana kwake. Ufunuo 20 aya kwanza mpaka 6. Biblia inatoa mwangaza zaidi. Msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya moyo. Wakorintho wa kwanza 4 aya yake ya 5. Wakiwa mbinguni miaka 1000, watakatifu watawahukumu waovu wa enzi zote. Paulo anasema, hamjui ya kuwa tutawahukumu malaika? Wakorintho wa kwanza 6 aya yake ya 2 na 3. Mwisho wa miaka 1000 ufufuo wa pili utafanyika. Ndipo waovu watafufuliwa waje mbele za Mungu kwa ajili ya utekelezwaji wa hukumu iliyoandikwa. Hivyo basi Yohana wa Ufunuo, baada ya kuelezea ufufuo wa wenye haki, anasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Ufunuo 20 aya yake ya 5. Nabii Isaya anaelezea pia kuhusiana na waovu kwamba watakusanywa pamoja kama vile wakusanyavyo wafungwa katika shimo, Nao watafungwa katika gereza, baada ya muda wa siku nyingi watajiliwa. Isaya 24 aya 22.